Kuna kauli isemayo kilimo ni uti wa mgongo. Kauli hiyo inathibitishwa na wakulima wa zao la muhogo wa kijiji cha Kiyungwe kilichopo kata ya Kitanga wilayani Kasulu, ambapo wamepata mafanikio makubwa katika kilimo cha zao hilo. Hapa ndipo utakumbuka ule usemi wa wahenga usemao jembe halimtupi mkulima. Enoki Mugama ni mkulima wa zao la muhogo.
Kwa mazao haya mnayoyaona, wakulima wanajitahidi kuzalisha, lakini shida soko ni changamoto kwetu. Tunaomba serikali kwa kuwa inatufadhili kutupa pembejeo kama mbolea, tulikuwa tunaomba sasa tuweze kupata soko. Soko tulionalo ni soko ambalo sio rasmi. Tunabahatisha kwenda tukipata wa Burundi wanakuja kuchukua mzigo, lakini soko rasmi hatunalo. Hivyo tunaomba serikali iweze kutupatia soko. Mazao tunaendelea kuzalisha, hususan zao la muhogo, lakini si zao la muhogo tu, hata mahindi. Haya mazao yote tunaomba serikali iweze kutusaidia ili tunapolima mazao yaweze kupata soko. Kwa mfano kama sasa hivi muhogo wenyewe bei yake kilo tunauza shilingi 200.
Zao la muhogo ni zao la chakula, pia ni zao la biashara. Halmashauri ya wilaya Kasulu imelipatia kipaumbele zao hilo kama zao la kimkakati. Masumbuko Noeli Kulemwa ni kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya Kasulu.
Mazao ya kimkakati, mazao mengine ya chakula kama mihogo, maharage, mahindi ambayo kwamba tunalima kwenye halmashauri yetu hii, kuhakikisha kwamba yanaleta tija kwenye halmashauri yetu, hasa kwa kuongeza kasi ya uzalishaji, kwenda kuongeza mara mbili au mara tatu zaidi ya uzalishaji ili yaweze kuleta tija.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.